Chama cha Wananchi CUF upande unaomuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kimesema tarehe 30 ya mwezi huu kinakusudia kufanya usafi katika ofisi zake za makao makuu zilizopo eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa habari bungeni mjini Dodoma, mbunge wa Temeke Abdalla Ali Mtolea amesema safisha safisha hiyo itajumuisha wanachama toka katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani.
Siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu, kwa maana Jumapili hii, wanachama wa chama cha Wananchi CUF ambao hawamkubali Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF wameamua kwenda kufanya usafi kwenye ofisi zao za Buguruni, ofisi kuu ya CUF Buguruni. Na hatua hii imekuja baada ya kuona kwamba ofisi ile inatumika vibaya, kimekuwa ndio kijiwe cha wahuni kupanga matukio ya kihalifu, kwenda kuvamia mikutano, kwenda kuwavamia watu na kadhalika. Sasa sisi kama wanachama wa chama cha Wananchi tukasema hapana, hatuwezi kuiacha ofisi yetu iendelee kutumika vibaya hivyo, ni lazima twende tukaisafishe. Wanachama kutoka pande nyingine zote za jiji la Dar es Salaam, lakini na maeneo ya jirani pia, tumesema kama Mkuranga, wanachama kutoka Kibiti, kutoka Rufiji, kutoka Bagamoyo, kutoka Kisarawe, kutoka Kibaha, na wenyewe wamesema pia watashiriki. Lakini hata nje ya maeneo hayo kama wanachama kutoka Tanga mjini, kutoka Babati na Kondoa, kutoka Zanzibar, na wenyewe pia wamesema wamehamasika kushiriki katika zoezi hilo la kufanya usafi hapo Buguruni.
Naye mnazimu mkuu wa kambi ya upinzani Ali Saleh akapongeza kitengo cha jukwaa la wahariri kutoa kauli kufuatia kupigwa kwa waandishi wakiwa kazini.
Tunaamini waandishi wa habari sio tu wana haki ya kukusanya habari, lakini pia wana haki ya kikatiba ya kusambaza habari hizo na wana haki ya kuzieneza kwa wananchi. Kwa hivyo tumefurahi na tumeridhishwa na hatua iliyochukuliwa na Baraza la Wahariri na tunaungana nao mkono, lakini tumesema pia tunataka kutoa wito kwa serikali nao wajitokeze wazi wazi bila masharti yoyote, waseme kwamba wanalaani tukio lile na wanahakikishia waandishi wa habari usalama wao, kwa sababu waandishi wa habari ni sehemu muhimu sana ya jamii, na tukianza kutisha waandishi wa habari ina maana tunaviza demokrasia.